Mlaji kati Abibu Ngonya akitokea katika upande wa kulia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zime. Salum Kanoni sasa na mpira amemwekea kule juu. Lukandamila huyo anaweka pasi nzuri kumtafuta Salum Kanoni, anaipenya pale, anakaa vizuri pale. Alfani Yesaya wanalalamika wachezaji wa kikosi. Kanywele naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli. Msuka Nywele anaichonga ile juu juu kabisa, anacheza gonga mwamba pale juu. Mapema kabisa Msuka Nywele anaanza kuonyesha cheche zake, anaambia simameni. Moses Msuka Nywele anaonyesha umahiri wake, mashabiki ni kama alikuwa ameshainuka hapa.
Ni mpigaji mzuri sana wa free kick Msukanywele. Yaani maeneo kama hayo Msukanywele anaweza kubadilisha matokeo muda wote. Naona kuna sabu hapo upande wa African Sports, yule mchezaji hatorudi tena uwanjani.
Mabadiliko yataenda kufanyika, lakini bado cheza pale Komanje. Sefu yake ameambiwa ameunawa, weka chini upige kuelekea katika lango la kosi, inainuliwa haraka haraka, lakini imepotea. Ni kama wana haraka sana.
Wana haraka sana, wana shauku kupata goli mapema, watakuwa watulize akili ili waweze kupata goli kwa umakini. Sasa unapokuwa na pressure na unazidi kujitoa mchezoni. Kuona
Alfan Twenye anacheza na Aman Rajab, ameiweka ndani ya Aman Rajab, imepotea, anacheza tena ni Lukandamila yule katika nafasi, anamchekesha mtu Lukandamila Daniel, inarudi kwa Kenaji, anageuka vizuri, wonderful. Jafari Mohamed sasa anaweka pasi kwa Kengoi Wangoi Fabrice, tafuta kwenye nani, Msuka Nywele anasuka mpira sasa. Msuka Nywele anajaribu kuingia, kina anakaa vizuri, lakini bado anajaribu kuingia. Msuka Nywele! Oh, yule Msuka Nywele!
ndio.
We!
Ni mpigaji mzuri sana, ni mpigaji mzuri sana Msukanywele.
We!
Ni mtu ambaye anajua anapopiga ndani ya 18.
Sio mchezo.
Ndio. Yuko body.
Anawatafuta Msuka Nywele, anaambia mko wapi? Mko wapi? Subirini, nyenyukeni, nyenyukeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyuki yao, nyuki yao sasa.
Anaona hao.
Nyuki wanavuma hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Msukanywele ni mtu ambaye akipiga ndani ya 18 ukimwachia Marcel.
Nyuki wanavuma katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi.
Naona anawapiga picha mashabiki kwanza. Ndio.
Mapema kabisa. We Msuka Nywele. Sio mchezo sasa, kitozi.
Ingilia.
Kombo Ramazani anacheza juu juu kule kumtafuta Ramazani Wilson, anageuka Ramazani Wilson dhidi ya Komanje. Tena ni Kombo anacheza Hussein Amil, tena kwake Kombo, anaweka pasi nzuri ile kama hata vizuri studio inamtoka, inacheza tena na offside.
Ndio. Huu mchezo
Ngoi Fabrice anaingilia, lakini anacheza vizuri Alfan Twenye, wanakaa vizuri. Ngoi wa Ngoi Fabrice, Ngoi wa Ngoi Fabrice anaingia kama umeme, anapindua mtu kwenye 18 ile. Ngoi wa Ngoi anacheza pasi ya pembeni kule kabisa, anatafuta Msuka Nywele, na gongo na kichwa anaondoa pale na Haida Yesaya. Ramazani Wilson sasa kwa control, kaa vizuri. Mwenye Kombo cheza na Shomari Swale, cheza tena na Ramadhani Kombo, anaweka pasi lakini yuko katika nafasi ya kuotea Wilson Ramazan. Kwa mujibu anao Habibu Haji, cheza vizuri sasa ni Naji Musa anayepiga ile pasi elekezi. Ngoi wa Ngoi Fabrice katika nafasi, Ngoi wa Ngoi anaweka shuti nje. Mabao 14 pekee kwenye michuano ya Championship League mpaka sasa. Ngoi wa Ngoi Fabrice
amekosa goli la pekee kabisa.
amekosa goli la kuandika bao la 15 kumnyemelea mlinda mlango Aman Rajab kama kawaida, akiendelea kwa namna moja ama nyingine kuweza kuilinda safu ya ulinzi ya kikosi cha African Sports. Anaanza chini chini, cheza na Alfan Twenye huyo, ameweka mpira umekataa. Sasa ni Ngoi wa Ngoi Fabrice anacheza na Lambere Jalome. Lambere Jalome atafanya nini? Anageuka, anacheza na Msuka Nywele, nakataa, anacheza vizuri lakini bado Msuka Nywele anang'ania nao. Cheza toka rushwe kuelekea
Upande wa African Sports.
katika lango la kikosi cha African Sports. Cheza Jafari Mohamed anaweka, cheza Ngoi Ngoi, kamata vizuri mlinda mlango Aman Rajabu. Ni Daniel Lukandamila lakini yuko chini, mwamuzi anasema pigo kuelekea kwenye lango la kikosi cha African Sports.
Anaiweka kule Sadi Mwanza, anacheza na kichwa kile, shindwa kuweza kulenga lango kwa mara nyingine. Fabrice Ngoi wa Ngoi, mwamba huyo hapo kutokea Kongo, anacheza katika nafasi, anaingia Ramadhani Wilson, lakini anaingia Rajab Zaidi vizuri kabisa pale. Wanalaumiana yeye
Naona kukosa mawasiliano kati ya Rajabu Zaili na Komanje, hawana mawasiliano vizuri, wanafuata mpira kwa pamoja wakujisahau kama huwa wana wapinzani wao.
na Komanje,
Hiko ni kitu ambacho watakuwa wawe makini sana. Hawa watu wa African Sports sio wabaya, ni watu ambao wanajua wanachokifanya.
lakini bado uzoefu wa Rajab Zaidi unasaidia. Inawekwa kona ile juju na kamata vizuri Sudi Dondola.
Unaiokoa kichwa
Rajab Zaidi ambaye ni mzoefu kweli kweli, amecheza vilabu vingi, cheza Young Africans Zanda na kucheza Singida Big Star, cheza pia Ruvu Shooting. Ni kona hiyo, pigo kuelekea katika lango la kikosi
African Sports.
cha African Sports. Mlinda mlango huyo Aman Rajabu alijitahidi kwa namna moja ama nyingine kukimbizana na kasi ya mpira, lakini mambo yamekuwa magumu.
Naona golikipa ameona kama wachezaji wa Kitayosce na wapiga vichwa vizuri, kwa hiyo anakuwa anataka kuokoa mpira angalau wa huo wa kurushwa.
Anacheza na kichwa lakini bado inaondolewa pale na walinzi wale. Mohamed Jafari anacheza bado. Najim Musa sasa fundi wa mpira anacheza na Msuka Nywele anaingia, kila anacheza lakini bado anaona Najim Musa anayemwekea tena Msuka Nywele anapita. Yeye na mpira Msuka Nywele anaiweka ndani lakini bado anaweka tena upande gongo yangu Sawiza anagonga na kichwa anakamata mlinda mlango Aman Rajab. Rusha haraka haraka kule kwa Aman Rajab anaiweka juu juu kule. Tafuta ni Mbimbi Rafael anagonga vizuri Jafari Mohamed. Najim anamwekea Msuka Nywele sasa. Msuka Nywele anaingia kama umeme, anavutwa anawekwa chini, mlinda mlango anasema nini refa pale?
Foul.
Ni foul kuelekea katika lango la kikosi cha African Sports. Alimvuta kwa mkono mwenye magoli 14 mpaka sasa katika msimamo wa wafungaji bora Edward Song kutoka JKT Tanzania akifunga magoli 18. Yuko na Moses Nasolo Msuka Nywele. Msuka Nywele anaichonga kama ilivyo inapaa angani. Jafari Mohamed anairusha haraka haraka hiyo. Tafuta Ngoi yangu anakaa vizuri Alfan Twenye. Msuka Nywele sasa bado Alfan Twenye anakaa sawa. Ni wakurusha tena kuelekea katika lango la upande kikosi cha African Sports. Anaanza haraka haraka ni Moses Msuka Nywele anaiweka ndani. Cheza kichwa anapotea, anacheza Lambe. Anaokoa pale mlinda mlango. Wewe vizuri ni Daniel yule.
Ni bahati ambayo
Cheza pasi ya kumtafuta Moses Msuka Nywele kwenye kifua chake sasa ni Ngoi wa Ngoi Fabrice, Ngoi wa Ngoi. Shida kulenga lango leo. Mambo sio mazuri kwa Ngoi wa Ngoi Fabrice. Boli limetambaa kweli kweli. Hii inaitwa sio mchezo.
na upande wa katikati kuna burudani.
Burudani unaipata Mr. Times pekee na TVC ambayo anakuonyesha mubashara kabisa matangazo moja kwa moja kutokea katika uwanja. Anapiga shuti kwa Ramadhani Kopo, anachezwa nje ile.
Naona Sudi analalamika, anawafokea mabeki wake.
Hatari.
Aina gani anakumwachia mtu anapiga akiwa yuko free?
Yeye ndo alinunua hivi vuvuzela. Lakini cha kuchekesha katika hizi vuvuzela zote ambazo zimenunuliwa hakuna vuvuzela yenye alama ya njano.
Hapana,
Zote ni alama nyekundu kwa sababu yeye pia ni mdau mkubwa wa Simba na ameshaikuwa kiongozi wa Simba.
ni mdau mkubwa wa Simba.
Na kwa kona anachonga vizuri kona, lakini bado cheza anachonga tena, cheza vizuri Daniel Sani kama ameshika nini, ni penalty anapata. Penalty anapata kikosi cha Kitayosce FC
Naona mashabiki wamenyanyuka kwa shangwe kubwa sana.
baada ya cross nzuri ambayo imepigwa ikaweza kumshinda mlinzi Aidan Yesaya na kwenda kwenye mkono wake upande wa kushoto.
Ndio. Ndio. Na kama endapo Kitayosce watapata goli hili la penalty, wanaweza wakaleta matumaini makubwa sana katika kwenda katika. Naomba Fabrice anaiomba ile penalty pale. Lakini pia mashabiki wamekuwa wakiomba dua nyingi kuhakikisha Fabrice anafunga penalty. Tuone kinachojiri kuanzia sasa hivi.
Ngoja tuweze kuona Ngoi wa Ngoi ataandika goli la 15 kwa upande wake ama itakuwaje? Anautenga akiweza kupa sala maalum kabisa, huku mlinda mlango Aman Rajabu akimtazama kwenye paji la uso la shujaa kutokea Tabora, Ngoi wa Ngoi Fabrice, kijana mdogo kutokea Kongo, akipita sehemu nyingi, akipita Zambia na nchi nyinginezo, lakini yuko
Yuko katika mkoa wa Tabora.
ndani ya nchi ya Tanzania. Ngoi wa Ngoi Fabrice, Ngoi wa Ngoi, Ngoi wa Ngoi!
Naona Fabrice
We! Nani kasema Kitayosce hapandi ligi kuu Tanzania bara msimu ujao?
anahakikisha
Nani kasema Ngoi wa Ngoi Fabrice hatafunga bao leo?
anahakikisha Kitayosce hapa ni
Mashabiki wote wameinuka, nyuki wanaunguruma hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Asante. Hakika
Historia inazidi kuandikwa ndani ya mapinduzi ya kisoka, ndani ya TV3, ndani ya Star Times.
miaka 9 iliyopita. Namuona Rashidi wakala wao naye amesogea kushangilia.
Nani anakataa kwamba Kitayosce FC hawachezi ligi kuu Tanzania bara? Nani anakataa mabingwa wa Kongo wa ligi kuu Tanzania bara Simba na Yanga watadondoka katika uwanja huu?
Lakini Fabrice anafikisha goli la 15
Moja kwa moja, Ngoi wa Ngoi Fabrice anawaandikia bao la pili Kitayosce FC.
kwa kupitia mkwaju wa penalty pale.
Hatari,
Asana, asana, anajituma, amepambana sana kutafuta goli. Amepambana sana, lakini mabeki wa African Sport wako makini sana kuhakikisha wanamdhibiti, lakini anapata goli kupitia mkwaju wa penalty na kuifanya Kitayosce inaongoza kwa goli 2. Tuone mtanange unavyoenda, lakini African Sport nao wameamka sana. Wanapambana, wanahakikisha kwamba wanaweza kurudisha zigoli na kufanya aidha washinde au wapate suluhu.
toa nje.
Mpira umekuwa na pressure kubwa sasa. Kila mtu anataka amshambulie mwenzie na kila mtu anataka kuhakikisha ushindi. Upande wa Kitayosce wanahitaji ushindi na wanahitaji magoli mengi waweze kuthibitishia wameshinda. Lakini African Sport pia wanahitaji kurudi katika
Tangazo ni kwamba baada ya mechi kuwa imekamilika, mashabiki tafadhali tusishuke huku chini mpaka taratibu nyingine ziweze kukamilika.
Alfa Ntwenye hajachoka, anapiga mpira ule juu juu kule, inachezwa vizuri na Komanje Sandale. Mbimbi Rafaeli pata maelekezo huko, akienda kurusha mpira, anabadilisha mpira ule Mbimbi. Mambo ya imani hayo. Rusha haraka haraka Mbimbi Rafael, kataa pale katika nafasi anacheza vizuri ya Alfa Ntwenye. Edward Songo Junior anabakiza magoli matatu Ngoi wa Ngoi Fabrice kumfikia, yeye akiwa na magoli 18. Sasa Ngoi wa Ngoi akiwa na magoli, sio mchezo. Hivyo ni vitu hivyo kutoka kwa John na Kibimke
ni mchezaji mzuri sana. Ni mtu ambaye anajua kukuadaa na kukuacha muda wote kama hauko makini kumkaba.
kwa madaa ya kutosha kipato kuleta majivuno. Sudi Dondola taratibu na mpira huyo amelala. Sudi Dondola huyo mlinda mlango wa Ruvu Shooting ambaye yuko kwa mkopo hapa katika kikosi cha Kitayosce, na ndoto ya wanatabora bado muda mchache tenda kutimia kwa kupata mwakilishi mpya. Inawekwa pasi ya ndani, lakini Shabani Msafiri anaambiwa ameotea. Kwa Silili kula Taiwan dhidi ya Sadi Mwanza.
Tunaomba
Kombo anaweka pasi ya juu kumtafuta Ramadhan Wilson, anagonga vizuri kichwa, bado ni Mbimbi Rafael. Sasa anarudisha kama ilivyo, anacheza tena katika nafasi, anakaa vizuri lakini bado naondoka Rajab Zaidi.
tusiingie uwanjani mpaka taratibu zote zitakamilika, dumbo la sherehe litaendelea. Hii ni kwa hisani ya mama Na anatuomba
Kona
Naona African Sport hawana cha kupoteza, wameamua sasa kushambulia na wanapambana na wanakuja kweli.
tusiingie uwanjani, na mama ndio mlezi, tusimwangushe mama yetu.
Lengo ni kusawazisha hizi goli kuja katika scoreboard vizuri. Kwa hiyo wanashambulia na wanakuja. Kwa hiyo wachezaji wa Kitayosce wawe makini na kuangalia jinsi wanavyokuja na kasi yao.
inachongwa vizuri kono na Kombo Ramadhani anachezwa lakini vizuri naondoka, lakini bado Najimu atafanya nini? Imezidiwa pale, Kaa vizuri Shabani Tiliza Salah Burian ambaye yeye ni mkuu wa mkoa wa Tabora na amezungumza na vyombo mbalimbali vya habari, amesema lazima iwe isiwe, iwe mvua iwe jua, Tabora lazima ipate mwakilishi katika ligi kuu Tanzania bara. Na huu mtaji wa mabao mawili unaonyesha Ramadhani Wilson anapiga kichwa na kamata vizuri Sudi Dondola,
Tunaomba tusiingie uwanjani.
na kwa ni kona hiyo
Tunaomba tusiingie uwanjani.
kuelekea katika lango. Naanza haraka haraka na Kibinge msuka nywele sasa. Yeye na mpira msuka nywele na Kibinge John, kamua mtu vizuri Ben John na Kibinge, na Kibinge John na Kibinge anapenya, weka shuti na Kibinge! Bao lingine!
Ni mtu
John Ben na Kibinge mganda huo. Anawaambia sasa siku hizi simu zinaita. Siku hizi simu zinaita.
ni kweli wanafurahi.
Mashabiki hao wa kikosi cha Kitayosce FC wafanye nini sasa?
Ni mtu ambaye hatari sana anapo kwenye goli ya upande wa 18, ambaye ataka kuchungwa sana na usipokuwa makini.
Wafanye nini sasa mashabiki wa Kitayosce zaidi ya kufurahia furaha yao?
Hakika anawathibitishia moja kwa moja, tunaweza kusema mpaka sasa hivi Kitayosce Super Ligi Kuu wameshafika, wanaongoza kwa goli 3. Hakika John Nakibinge anawathibitishia Kitayosce wameenda ligi kuu.
Na Kibinge John, kijana kutokea Uganda, akiwaandikia bao la tatu Kitayosce FC dhidi ya African Sports. Hii sasa African Sports ni kama wameloa. Wameloa African Sports. Yeye na mpira na ugonga kwake Jafari Mohamed, Najim Musa anacheza nyuma kule. Shabani Msafiri anapiga shuti kale anagonga juu kule. Wewe
Kitayosce wameamka, Kitayosce wameamka, wanakuja kama nyuki, wanashambulia kama nyuki.
mashabiki wote wamefurahia, wamesimama nyuki yao sasa wakianza kuwauma vizuri African Sports.
Ndio hakika
Ni furaha kweli kweli kwa mashabiki na wakazi wa mkoa wa Tabora wakiongozwa na mkuu wa mkoa Katilida Salah Burian.
naona mkuu wa mkoa naye akiwasapoti mashabiki. Ndio
Ndoto na Tabora bado dakika chache kuweza kutimia.
leo story wanaiandika Dr. Matilda akiandika na mashabiki wake na wananchi wake wa mkoa wa Tabora kwa kupandisha timu ya Kitayosce ligi kuu. Hakika wanastahili.
Anaenda Shabani sasa, Beni na Kibinge, Beni na Kibinge, huyu hapo na mpira anarudisha kwa Shabani Msafiri. Ngoi wa Ngoi Fabrice sasa, Ngoi wa Ngoi na mpira huo, cheza na nyuma kwa Najim Musa, anamkamua mtu Najim Musa wao kwake John na Kibinge, anapenya tena John na Kibinge, anahamisha uwanja, unaenda kwa nani sasa? Unacheza tena msuka nywele, msuka nywele nje.
Huyu Msukanyele sio mtu wa masiala masiala. Amedhamiria kuhakikisha anaipa ushindi timu ya Kitayosce kwa magoli mengi.
Wamefanya kila kitu wachezaji wa kikosi cha Kitayosce, wamefanya kila kitu kwa ajili ya wakazi wa Tabora.
Na wachezaji wamejua jinsi gani ya kuwalipa fadhila mashabiki. Wito wao, kuitika kwao, na wanawapa ushindi wa kutosha.
Najim Musa sasa na mpira anapiga shuti lakini nje. Najim Musa,
Mama Samia oye!
huna uwezo wa kuambia wakae kimya mashabiki wa Kitayosce na Tabora. Kama watakaa kimya, basi viti
Simama hivyo, simama hivyo hivyo.
vya majukwaa haya ya uwanja wa Hassan Mwinyi vitapiga kelele.
Hakika, hakika. Kwa kweli wachezaji wamekuwa na nguvu na hali na kuhakikisha wanashinda kwa uwezo wa magoli mengi. Wanapambana.
Sadi Mwanza anayecheza kule tena katika nafasi, lakini bado imetoka. Ni mpira wa kurusha goal kick. Kesi ya baba haimuhusu mtoto, tukutane ligi kuu.
Kesi ya baba
Ujumbe mzito huo ambao umetolewa na mshabiki wa Kitayosce huyo.
wa Kitayosce. Sijui anamaanisha nini, lakini maana kesi ya baba mtoto haimuhusu. Kwa mwenye muhusika imemfikia.
Dakika zikiwa zimesalia chache kukamilika kwa dakika 90 za mchezo, kikosi Cha Kitayosce kinarudi ligi kuu kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo kutoka Ruvu Shooting.
Naona kocha
Dakika 90 za mtanange umeweza kutimia kutokea katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Ndoto inakamilika ya wana Tabora. Kikosi cha Kitayosce baada ya miaka 9 kinarudisha heshima ya Tabora. Wadau mbalimbali wa Tabora sasa wanafurahia matunda ya Kitayosce, wanafurahia uwepo wa Ngoi wa Ngoi Fabrice, wanafurahia uwepo wa Nakibinge John, wanafurahia pia uwepo wa Moses Msuka Nywele, wafungaji wa mabao matatu katika mtanange. Rajab Zairi beki mkongwe akiweza kufanya kikosi cha Kitayosce kuwa na ngome ngumu. Moja kati ya sababu kubwa ya kuwepo mapinduzi ya kisoka ni hapa ndani ya TV3. Kula tuendelee.
Mimi naridhika kuona mashabiki wamepata kile walichokihitaji.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Nzega mjini,
Hakika sasa ni jukumu la uongozi kuitunza timu hii na kuhakikisha inafanya jambo zuri sana. Lakini naona hamasa kubwa sana kwa upande wa viongozi kupitia wabunge, kadhalika watu madiwani na watu wadau wakubwa wakiahidi pesa taslim kuweza ushindi huu.
amefurahishwa sana na kitendo hiki na yeye kwa kuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa Dr. Batilda Buriani na wanatabora wote kwa ujumla, pamoja na kununua tiketi 1000 kwa thamani ya milioni
Tumeona magoli